Bwana mchambuzi anayekwenda kwa jina la Hope Tiger bwana amejitokeza na kumzungumzia Rayvanny kwa kile ambacho kinaendelea huko mtandaoni, ambapo amedai kwamba kile anachokifanya Rayvanny ni kwamba anakosea, yani anatakiwa kwanza kabisa atafute mwanasaikolojia kwa ajili ya kumsaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hii issue kama imemuuma, imemkera, jambo la wachambuzi kusema kwamba yeye ameshuka kimziki inaonyesha kwamba kidogo Rayvanny bwana hayuko sawa, ana stress, ana msongo wa mawazo kwa namna moja au nyingine.
Times kutegemea kabisa kwamba wachambuzi wanaweza wakampa depression, na amethibitisha kabisa kwamba maoni ya wachambuzi yamemtesa, na ndio maana hivi sasa anaanza kuachia videos ambazo anataka kuthibitisha kwamba ni msanii mkubwa Tanzania, Afrika, sijui duniani kote. Rayvanny mafanikio yake hayahitaji kuwa proved kwa namna hii. Kila mmoja anafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika na hata duniani. Yani rekodi zake, tuzo na kila kitu, unaona kabisa kwamba huyu ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kutingishwa na watu kama wachambuzi, kiukweli huu ni udhaifu mkubwa, na wachambuzi wataendelea kushikilia hapo hapo. Yani tayari wamesha fahamu kabisa kwamba Rayvanny yuko weak katika upande wa saikolojia, kwa hiyo tunaweza kawa tunamshambulia. Sasa Rayvanny inabidi atafute mwanasaikolojia. Tumeona kwenye teams mbalimbali za mpira watu wanakuwa na wanasaikolojia. Rayvanny pia anahitaji mwanasaikolojia. Inaonekana katika upande wa afya ya akili hayupo, yani hayupo vizuri sana. Kwa hiyo inabidi atafute mwanasaikolojia ambaye anaweza kumshape kwenye matukio kama haya, awe ana react katika namna ambayo inafaa, sio kama hii ambayo ni ya kushindana na wachambuzi. Rayvanny amekuwa followed by watu wakubwa sana, kina Nora Fatehi wanatazama posti zake, yani wanajisikiaje muda huu hapa Rayvanny anavyokuwa anajibizana na wachambuzi yani kiukweli ni kitu ambacho haki make sense. Inabidi apunguze machawa, aongeze wanasaikolojia. Inabidi azungukwe na watu wa maana zaidi, wale watu ambao hawana umuhimu wawapunguze. Sasa hivi tumeona kabisa kwamba kwenye management yake kuna tatizo hilo, yani hakuna mtu ambaye anaweza akamshauri kwamba acha hichi. Rayvanny amezingua.
Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mitandaoni na hii bwana inahusiana na Rayvanny Vanny Boy. Kama unavyoelewa kwamba Rayvanny bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, sio tu Tanzania, sana sana ni kwamba jamaa anafanya vizuri mno internationally, yani kimataifa. So hiyo ni sifa ambayo Rayvanny yuko nayo na kila mtu anafahamu kwamba Rayvanny bwana ni one of the most penetrated globally artist from Tanzania. Yani ni msanii ambaye ameweza kuteka soko kubwa zaidi kimataifa kutoka Tanzania, kitu ambacho kinafanya Rayvanny aonekane kwamba ni moja kati ya watu ambao kuna uwezekano akafanya vizuri nje zaidi kuliko ndani, which inaleta shida kidogo, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba utagundua kwamba kibongobongo wa Tanzania wana tabia ya kwamba wanataka wautoe ngoma kali bongo then ndo wanakupa heshima. Sasa ukiwa unafanya ngoma zako zinaenda nje zaidi, ndani hapa hazifanyi vizuri, au unatoa hiti ambazo zinafanya vizuri nje, hapa kibongo bongo hauna hiti au watu hawakubali sana nyimbo zako, inasababisha ile heshima inakuwa imeshuka. Sasa hili ndo tatizo ambalo linalomkabili Rayvanny, kwani wadau wengi sana wanadai kwamba Rayvanny bwana ni msanii ambaye ametoa hiti miaka hiyo, kama vile Tetema ndio nyimbo ambayo inamfanya Rayvanny aweze kufanya show za nje ya nchi, nyimbo ambayo sasa hivi hapa Bongo haina tena mchongo, kwani watu hawaifagilii tena kwa sababu imeshapitwa na wakati, lakini nje sasa hivi inafanya vizuri. Rayvanny hajafanikiwa kutoa hiti hapa Bongo kwa muda mrefu, jambo ambalo linapelekea kuleta dharau kwa namna moja au nyingine, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea moja kwa moja Vanny Boy wadau mbalimbali wamekuwa wakipata nafasi ya kumsema, kumchambua, kumsema vibaya au kumcriticize kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo hata mwenyewe pia Rayvanny linamkera. Sasa wadau mbalimbali bwana wamekuwa wakitumia hizo pointi kumwandama nazo Rayvanny. Kwa mfano hapa bwana, kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina la Kendrick Kalisa.
Huyu bwana ni mwanahabari lakini pia vile vile ni mchambuzi huko mitandaoni ambaye bwana ameliibua hili jambo ambalo limemake headline huko mtandaoni sio kawaida. Huyu Kendrick bwana yeye alianza kwa kuandika kwamba kwa nini Rayvanny amepoteza sana mvuto siku hizi, hashtui yupo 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 tu. Yani ameandika hivyo kwamba yupo yupo tu. Then huyu Kendrick Kalisa akaendelea kusema kwamba je, hana uongozi mzuri au nini kimetokea kwake? Namkubali sana Chui, talent kubwa inaangamia kwa kukosa maarifa. Mshtuweni, anapotea huyo. Huyu Kendrick Karisa ameandika hivyo kwamba Rayvanny bwana, watu wamshtue kwani anapotea. So huu mjadala wote wa issue za Rayvanny zimeanza kutrend huko mitandaoni. Chanzo cha hayo yote ni posti ya huyu mchambuzi na mwanahabari anayefahamika kwa jina la Kendrick Kalisa. Sasa huyu jamaa bwana hakuishia hapo, akaendelea hapa chini kuweka comment, akaweka caption hapa chini, maana hiyo ilikuwa ni screenshot ya maneno ambayo alikuwa ameandika then akayaposti. Sasa hapa chini bwana, katika caption akaweka ujumbe mwingine mrefu sana akiwa na sababu zake. Jamaa akaandika kwamba bwana, pray for Rayvanny, yani mumuombee Rayvanny. Alafu hii post iko very dramatic, yani na maemoji kibao. Akaandika kwamba bwana, naumia sana kuona msanii mwenye rekodi za kutisha Tanzania amepoteza kizembe, anapotea kizembe, shida nini? Au ndio laana za Mac Voice zimeanza kufanya kazi? Akaendelea kusema kwamba mwana anapotea, yani no hit. Akaweka emoji kibao hapo za kulia. Akasema kwamba ikumbukwe kwamba shida kubwa ya wasanii wetu wakubwa bwana, wana uongozi hewa. Yani unakuta msanii ana meneja lakini meneja hana uwezo wa kumshauri kitu chochote. Hii ni mbaya sana. Hii kitu bwana inawapoteza wasanii wengi. Then huyu Kendrick Kalisa bwana akaandika hapa chini kwamba ushauri wake sasa kwa Rayvanny. Akaandika ushauri wangu kwa Vanny Boy. Moja, kwanza kabisa unatakiwa ukubali kuwa umeporomoka kimziki, unatakiwa uongeze juhudi kidogo kufikia wenzako walipo. Mbili, Rayvanny inatakiwa upunguze kundi kubwa la machawa linalokuzunguka lisilo na faida yoyote, lisiloweza hata kukwambia ukweli unapokosea. Wao kazi yao ni kukusifia tu kwa kila jambo. Tatu, Rayvanny anatakiwa aongeze nguvu kubwa ya promo kwenye mziki wake anatakiwa aongeze promo kubwa kwenye mziki wake kwani mambo yamebadilika sana. Atafute njia nzuri ya kufanya promotion ya mziki wake, itamsaidia sana. Pesa anayo, fitna anazijua, Mnyamwezi, waganga anao wa kutosha, sijui nini kinamfelisha. Hicho ndicho alichokiandika huyu Kendrick Kalisa kuhusiana na Rayvanny, ambapo wachambuzi wenzie bwana wamejitokeza hapa pamoja na wadau mbalimbali kulizungumzia hilo swala au wamekuja kuweka maoni yao hapa chini. Sasa kwenye comment section hapa huyu hapa ni Elmando, huyu naye pia ni mchambuzi, ameandika kwamba bwana muulizeni Mzava. Alafu jamaa akaja akasema kwamba Mzava atakuja kutukana tu ila hana msaada wowote kwa msanii wake. Suma Mnadhareti amecheka. Mr Pimbi akaja hapa na yeye pia akaandika kwamba anaishi angani, anapulizwa upepo wa Mungu. Shafi Brand huyu ni comedian, amekuja ameandika kwamba bwana unataka ashtuaje we jamaa, au unataka awe anaua wasanii wenzie? Kendrick we ni mnafiki sana. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Eris Mzava ambaye huyu sasa ndo meneja wa Rayvanny, na yeye pia amekuja ameiona hii posti akaja hapa akaweka maoni yake. Sawa eh? Huyu ni Eris Mzava ambaye inasemekana kwamba ndiye meneja mwenyewe sasa wa Vanny Boy. Nataka kusomea hapa comment ya au maelezo ya Eris Mzava. Ameandika kwamba bwana jamani, mbona kila kitu Rayvanny? Unajua hata huyo mtu wenu Hata huyo mtu wenu Diamond amepoteza sana mvuto mkubwa, na ndio maana ananunua watu kila siku na anatumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kama bado yuko vizuri. Mzee, mziki wa kuwaaminisha watu umeisha isha enzi zake.